Kitala, naomba unisikilize kwa makini. Hii kwa ajili ya Duma. Endapo ukithubutu tena kumfanyia kitu kibaya Duma, sitolifumbia macho. Nitakuja kulipiza kwa ajili yake. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia maisha yangu. Mpuuzi mkubwa we.
Mzoa.
Afadhali Kimodo nimekuona. Hapa nilipo sina amani kabisa. Yaani nimekuwa mtu ambaye natembea kwa kujificha ficha. Na natafutwa na maaskari wa kijiji. Hivyo basi, kwa sababu nimekuona na imani kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uweze kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kijijini.
Kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini kuhusu taarifa zako. Wanakijiji wote wanazo taarifa zako. Upo. Na alosambaza umbea huu ni Kikacholi, sio mwingine. Halafu kuna tukio mmelifanya, ila sisi ndo hatujajua ni tukio gani. Kingine, askari wa kijiji wanakutafuta na wamesema hivi, wakikukamata au wakikupata adhabu yake haielezeki.
Asante sana Kimodo kwa taarifa. Lakini nakuomba kitu kimoja tuweze kunisaidia. Mtu yeyote ukikutana naye usimwambie kuwa mimi umeniona. Sawa?
Sawa.
Nitashukuru sana kama utafanya hivyo. Asante.
We masikio wewe. We ni mtoto mdogo sana. Una mambo mengi sana ya kuyafanya kuliko hata hayo unayoyafanya. Alafu likikukuta jambo litakukuta wewe peke yako na wala si huyo babu yako. Sijui unanielewa? Sasa basi nakuonya leo iwe mwanzo na mwisho. Siku nyingine ukirudia tena kufanya huu ujinga wako sitakusamehe. Alafu nakutuma, nenda kamwambie huyo babu yako aliyekutuma kuwa mimi si rahisi kama anavyonichukulia. Siwezi kuacha kijiji kinaangamia. Na ndio maana ile siku kwa ile maiti uliona kitu usichokitarajia. Ondoka.
Kadaya ndugu yangu, kuna kitu kipo sawa kabisa. Unajua mimi na wewe ndo ambao tulipanga mpango, na baada ya kufanya ile tukio mimi nilikimbia zangu kwenda kijiji cha tatu, lakini cha ajabu nimerudi, wanakijiji pamoja na wazee na maaskari juu wananitafuta. Na kitu ambacho najiuliza, hebu niambie, ni nani ambaye ametoa hizi taarifa?
Mzoa, mimi hakuna mtu yeyote ambaye nimekuja kumpa taarifa yeyote ile juu ya tukio ambalo nimekuja kulifanya mimi na wewe. Hivi nawezaje kumwambia mtu hali ya kuwa mimi na wewe ndio tumehusika kufanya lile tukio? Naomba nisikilize Mzoa. Kama kuna mtu yeyote amekuja kupa taarifa yoyote juu ya jambo hili, naomba mfuatilie, muulize vizuri. Sikumbuki kufanya kitu chochote kile. Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu, hii siri imebaki kuwa ndani ya moyo wangu. Hakuna mtu ambaye amekuja kumwambia.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo.
Hamna shida.
Lakini nikigundua kama ni wewe Kadala, nikigundua kuwa ni wewe, ama zako ama zangu.
Mjumbe, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Leo katika tembea tembea yangu nimekutana na Mzoa. Nimemuona kwa macho yangu. Mimi kama mwanakijiji nimeamua kufikishia hii taarifa mjumbe. Kazi kwako.
Asante sana Kimodo. Asante kwa taarifa. Mimi kama mjumbe naomba nilichukua hili swala nilipeleke kwa wazee, kwa sababu hiki kijiji chetu huyo Mzoa amevunja sheria kila kitu ya kijiji chetu, na kama unavyoelewa hiki kijiji chetu ni cha Koma. Sasa basi, ngoja niwapelekee taarifa wazee, kwa sababu Mzoa asije akatusababishia madhara makubwa hapa kijijini. Maana Mzoa ameharibu kila kitu hapa kijijini. Sasa hili swala tukizidi kuchekea atatuletea madhara makubwa hapa kijijini. Sawa?
Sawa.
Asante.
Mke wangu, najua umeyasikia maneno mengi sana kiasi cha kwamba umeondoa kabisa uaminifu wako kwangu, lakini kiukweli sijafanya naye chochote kile wewe mwanamke, na ndio maana baada tu ya kumkaribisha humu ndani, alipokaa tu siku mbili nikaamua kumtimua. Na wakati analala humu, mimi nilikuwa nipo kwa rafiki yangu nalala. Mke wangu, najua huwezi kuniamini, na kama unavyojua wanakijiji pamoja na wazee wa kijiji wananitafuta. Hii yote ni kwa sababu yule mwanamke baada ya kumhifadhi nikamtimua. Sijafanya naye chochote kile mke wangu. Niamini mke wangu. Wakati analala hapa, mimi nilikuwa ninalala kwa rafiki yangu Kadala.
Mzoa, mimi najua tunadanganya. Unadanganya Mzoa. Haiwezekani umchukue mwanamke mwingine naye ndani alafu lala naye kitandani alafu sema hujafanya kitu. Haiwezekani. Unaweza kuniaminisha vipi Mzoa? Siwezi kukuamini. Nishaambiwa mengi sana na watu. Isitoshe nimekuja kushuhudia mwenyewe. Nimekuta mkoba ndani kwangu, kitandani kwangu Mzoa. Mzoa, huwezi kuniambia kitu mimi nikakuelewa. Mzoa ameniumiza sana. Mzoa, sitaki kukubali, Mzoa, sitaki. Nakwambia nikija lazima nikamwambie mama. Siwezi kukubali Mzoa.
Bonde ndugu yangu, kiukweli kwa upande wangu mambo si mazuri kabisa, kwa sababu nilifanya kama vile tulivyoweza kukubaliana, na baada ya kufanya lile tukio niliamua kukimbia kwenda kijiji cha pili, lakini cha ajabu nimeweza kurudi. Nashangaa askari wa kijiji wananitafuta, na hapa nilipo nimeponyea chupu chupu.
Ili niweze kukamatwa. Hata hivyo nilirudi kwa sababu kama unavyojua nimeweza kumwacha mke wangu hapa kijijini. Nisingeweza kuondoka tu moja kwa moja. Sasa sijui hata unanisaidiaje hapo kaka, kwa sababu lile la kwanza tumefanikiwa, na vipi kuhusu hili?
Sawa ndugu yangu Mzoa, mimi nimekuelewa. Mimi nafikiri cha kufanya ni jambo moja tu.
Kadala, unajua katika hiki kijiji watu wengi sana mnashindwa kuelewa na kujua jinsi ya kuishi na wazee wa kijiji vizuri. Na ndio maana mambo mengi sana yatakuta mabaya. Ninachokuonya ama kukusii, ishi vizuri sana na Mzee Ngatunga. Maana si mtu mzuri kabisa katika maisha yako, na hana lengo zuri na wewe kabisa. Na usiponisikiliza litakukuta jambo baya ambalo hujawahi kulifikiria katika maisha yako.
Sawa. Asante sana Gomba. Lakini mbona mimi sielewi? Kuna nini kinaendelea katika hiki kijiji? Maana hao wazee wa kijiji ndio ni watu ambao sisi tunawategemea. Kuna ukweli upi unaendelea Gomba?